Jesus. Jesus. Jesus, Jesus.
Nyota. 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 Nisikilize Nyota. Nisikilize, najua utakuwa unanisikia. Usiogope, usiogope kuhusu jambo ambalo limetokea. Usiogope kabisa, ondoa shaka. Sawa? Mimi ni wako. Na sijarudi kwa ubaya hapa. Nimerudi tu nikwambie kwamba nimeshatoka hospitali na sasa hivi naendelea vizuri. Umeona? Kwa kama upo wewe toka tu tuongee hapa. Nimekuja kwa ajili yako mpenzi. Kwa hata kunifungulia mlango hautaki.
Allah.
Sasa nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Raundi nimekuja kivingine kabisa. Najua kuwa una mimba. Na hiyo mimba nimeshaambiwa kabisa kwamba hiyo mimba ni ya kwangu. Na wewe plani zako unataka uninyime mimi haki yangu, hiyo mimba umpe mwanaume mwingine kwa sababu yeti yeye ana hela mimi sina. Sikiliza bwana, mambo hayo hayaingiliani kabisa na pesa Nyota. Huyo mtoto aliyokuwa tumboni ni wa kwangu, nipe mimi haki yangu. Ukijaribu kumpa mtu mwingine hiyo mimba, kitakachokukuta mimi simo, wala sisemi, ila ninachokitaka haki yangu. Nahitaji hiyo mimba unipe mwenyewe niilee, hata kama sina hela lakini nitaweza kuimudu kuilea. Mbona mimi nimejiweza? Mbona mimi najiweza kujimudu? Na hata wakati nipo na wewe mbona nilikuwa nakuhudumia bwana? Nitashindwa nini kuhudumia hiyo mimba? Mpaka unampa mtu mwingine inakuwa kwaje? Sikiliza bwana, hata kama wewe mwanaume uko humo ndani ndio maana hutaki kunifungulia mimi mlango. Sawa, ila mimi nakupenda wewe, nampenda huyo mtoto yuko tumboni, na ikiwezekana nampenda na huyo huyo bwana wako yuko naye humo ndani. Wote nawapenda. Full stop. Ila hiyo mimba ni ya kwangu na mimi ndio nitakayeilea. Mimi mwanaume bwana, utaniambiaje mimi sina hela bwana? Sina hela kivipi? Au wengine wanawezaje kulea mimi nishindwe? Huo ni ujinga. Sikilizani, mimi nawapenda wote humo ndani. Wewe bwana wako pamoja na mwanangu. Kuleta ujinga bwana. Mimi siwezi kukubaliana na jambo kama hilo. Sina hela ndio. Kwani mimi wazazi wangu walikuwa na hela bwana? Mbona wamenilea mimi nimekuwa? Mimi nitashindwa kulea kwa kiumbe? Wewe vipi bwana? Nasemaje? Naacha onyo kabisa. Najua mpo ndani mnanisikia. Nawapenda wote. Wote nawapenda. Na hiyo mimba lazima tu mimi nitailea. Huwezi kuninyima haki yangu.
Kiko wapi? Mke wangu watu wamenimegea. Yaani mke wangu watu wamemega. Cha kushangaza sasa na mimba watu wamempa. Mimba ndi kiko wapi? Kiko wapi? Dunia sana sio duara. Dunia kama chapati tu.
Sasa hizi bwana.
Mimi nimemegewa.
Blaza nakusalimia.
Blaza, waite watu waje kuniona mimi nimemegewa. Na mke wangu cha kushangaza na mimba wamemtia. Kwisha tena. Watu wamenimegea mimi jamaa. Nimemegewa wananchi. Kaeni mkijua mimi nimemegewa, sina lolote sasa hivi toshi.
Blaza, aisee kweli uwanja wa mapenzi ni mkubwa. Mapenzi yana la dunia. Hata mimi wa kwangu unavyoniona hapo tunavyoongea, wameshanimegea na sio kummega tu, wamembeba kabisa. Na mimi nimeweka mimba, wao wamechukua wanaenda kulea.
Umeona? Ndio maana mimi nasema dunia kama chapati. Kila mtu anamega tu. Watu wanamega.
Sio chapati blaza. Dunia kama mkate mchawi chai. Na chai unafanya kuchovya tu hivi umelegea. Sasa na wewe blaza usinungunike. Na wewe unatafuta mnyonge wako unammegea. Si ushagundua ni kumegeana tu. Unatafuta mnyonge na wewe unamega. Usinungunike.
Pole sana. Unajua mimi nilikutafuta sana. Kumbe mpata matatizo kama haya. Nilikuja mara nyingi sana hapa. Nilikuwa naita, napiga kelele.
Asante.
Asante sana. Pia nikupe pole kama ulikuwa unakuja mara nyingi na unikuti. Ni hivyo ndio yalonikuta haya. Mapenzi tena kupenda. Unajua? Nzi kufa kwenye kidonda. Ndio hii. Lakini kuna jambo ambalo linaniumiza sana. Linanichanganya sana akili yangu na moyo wangu unaumia sana. Haya yote ni kawaida, hiki ni kidonda, nitauguza kitapona tu, hakina shida. Lakini yaliokupukumu bila suluhisho hayawezi kuisha. Yani nimekuja kugundua kwamba yule mwanamke ana mimba yangu na anajua kabisa ile mimba ni ya kwangu mimi. Ameninyima mimi, anaenda kumpa mtu mwingine kwa sababu heti mimi sina hela, siwezi kuhudumia ile mimba. Yeye anasahau kabisa kwamba yeye mwenyewe ametokea kwenye familia duni, pamoja na huo uduni wamemlea, amekuwa. Mimi nitashindwaje? Na anakumbuka mimi ndo anakuja hapa na mboga mboga nini, nataka viatu vile bebi vinauzwa 30,000, nampa 25,000, nampa. Nitashindwa kuhudumia mimba mimi? Tamaa zake zinapelekea mpaka ananinyima mimi haki yangu kweli. Mimi kwa kitu kinaniuma sana, kinanichanganya ndani ya moyo wangu, na ndio maana nimekuja kwanza huko bustanini kwanza nikae nitulie. Akili yangu ikinituma ba hata hizi mboga mboga hizi nang'oa hizi zote hizi nang'oa natupa. Natupa kwa sababu hazina msingi wote. Nimejishughulisha kwa ajili yake. Kwa ajili yake hivi vyote nafanya hivi kwa ajili yake yeye. Na yeye anakuja kuniambia mimi siwezi kuhudumia mimba, wakati mimi nilikuwa namhudumia yeye kwa sababu hivi vitu hivi hivi. Unaona hivi?
Sawa, tuache yote baby. Lakini mimi nimemisi shughuli yako ile. Yaani toka ulivyoniacha siku zile sijapata tena kama ile kitu.
Allah.
Nahisi tena msisimko. Wewe si unajua shughuli ya mume wangu. Kidogo tu.
Ya, wewe. Ngoja kwanza nicheke nikupa. Unajua kuna neno natamani niliongee kwako, lakini nahisi kabisa nitakukosea. Wewe unaona kabisa hali yangu jinsi ilivyo na hali ambayo umenikuta nayo mimi hapa. Sipo sawa kabisa, na ukijumlisha na maumivu ya huyu mguu pamoja na maumivu ya moyoni, hizo hisia mimi nazitoa wapi?
Mimi wala sitakuumiza na wala sitakuchosha. Kidogo tu, kidogo tu.
Sasa kama ni kidogo, si uende kwa mwanaume wako, si uende kwa bwana wako anapigaga kidogo, hicho hicho kidogo nenda kachukue. Mimi siwezi. Unafikiri hata itaweza kuamka sasa? Ila tu nikuombe kitu kimoja. Najua wewe unatembea tembea huko barabarani huko, sawa? Ukimuona mpenzi wangu, sawa, mwambie mimi namtafuta. Ah, au mjui, au mfahamu kumbe. Mchungaji! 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 Ah, mchungaji.
Naam, mtumishi. Kwema.
Kwema kabisa mchungaji.
Naam.
Toka kule nilikuwa nakuita, nikaona hujanisikia.
Akili yangu ilikuwa mbali sana. Pole sana.
Ah, sasa hivi afadhali naendelea vizuri.
Oho. Sawa.
Sasa mchungaji, kuhusu yule mwanamke, Kiukweli kabisa mimi nimesamehe.
Naam. Ndio. Wow. Unajua hata dini nasema samehe 7 mara 70. Si ndio? Kwa hiyo ulichokifanya ni kitu kizuri sana, nimekipenda. Endelea kuwa mtu mwema hivyo hivyo. Na usisahau safari hii kuwa unakuja kanisani.
Ndio, ila namtafuta. Namtafuta ili niweze kukaa naye chini nizungumze naye. Kwa sababu nimesikia kwamba ana ujauzito wangu. Ana ujauzito wangu na isitoshe sasa ule ujauzito amempa mtu mwingine. Kwa kisingizio kwamba ana pesa mimi sina. Mchungaji.
Ase, pole sana.
Wewe unaona ipo sawa hiyo kweli?
Mtumishi, kiukweli hajakaa sawa. Sasa nafikiri mtafute na mimi pia nishirikishe. Sawa, nitakaa nitazungumza naye ili wewe mwenye mzigo wake ulee mzigo wako. Kama utakuja kumpata naomba unishirikishe, maanake haki ya mtu huwa haipotei.
Jasho la mtu huwa halipotei. Si unanielewa mtumishi?
Nakuelewa.
Nishirikishe, nizungumze naye, nimweleweshe ili wewe ulee mtoto wako.
Ndio mchungaji.
Unanielewa mtumishi?
Nakuelewa sana.
Nikutakie siku njema.
Asante sana. Na mimi nilikuwa nawaza hivyo hivyo. Nani ambaye anaweza akatuweka sawa? Kweli umeniongezea kitu mchungaji. Mimi nitajitahidi, nitahakikisha nampata, nimlete kwako.
Wala hakuna shida mtumishi. Tuko pamoja.
Asante sana. Tuko pamoja.
Amen.
Amen.
Kuwa na siku njema.
Haya mchungaji.
Okay.
Asante mchungaji. Mchungaji ana roho nzuri sana huyu. Hawa ndio watu ambao Mungu amewashusha kuja kufanya miujiza.
Nasi.
Vipi bwana?
Safi. Naona nimekuita pale naona kimya. Nabidi niingie shambani hapa.
Nipo hapa bwana, nilikuwa nimechoka nikasema ngoja nijilaze hapa.
Unajua ile juzi tulivyokutana kuna neno uliniambia. Sasa leo ndo nimelitafakari nikasema nije nikuulize. Ulikuwa unamaanisha nini yani? Uliniambia kwamba ukimpata mnyonge na wewe mmegee. Sasa siku niko na mawenge mawenge kidogo, sikupata maana yake vizuri, ndio maana leo nimekuja unipe maana vizuri.
Ile siku pale?
Ya.
Una kumbukumbu. Sasa mimi pale bwana nisikufiche, wewe ni mtu mzima, sawa? Wewe ni mtu mzima, huwezi ukawa unalilia mapenzi, sawa? Mimi mwenyewe nikupe mfano. Hapa alikuja demu mmoja mkali. Demu pisi, ana nyashi ya maana. Huyo demu sidhani kama utakuwa unamjua, lakini anauza shanga. Umeona? Anauzaga shanga huyo. Kaja hapa mzee siku hiyo, mikogo mikogo nini? Kajichanganya. Bwana, wewe nilichapa. Pale? Mbona pale?
No. Yaani uligaragaza yani.
Bwana nimeichapa pale chini pale, nimeichapa sawa sawa. Na yeye mwenyewe sasa kaleta mikogo, utafikia na miezi mitatu hajawahi. Allah. Na sasa na kuja kumaliza sasa. Ndio maana ile siku nikakupa ile neno pale. Namaliza tu show. Ndo ananipanga sasa kwamba oh, mume wangu mimi akipigia kimoja chali.
Yaani anamaanisha mume wake ana nguvu za kiume yani.
Ana shughuli. Bwana nilichapa pale, ukienda pale ukiuliza majani atakwambia.